Dada Hanifa, mimi nikushukuru sana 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 kwa msaada ambao umenipa mpaka sasa. Toka zile operation zote ambazo zilikuwa za mahospitalini kwenda mochwari kuchukua miili ya marehemu mpaka kwenda makaburini, tumemaliza kuzika mpaka sasa hivi. Mimi sina cha kulipa dada yangu, zaidi tu kukuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya riziki. Ulipotoa hicho kidogo, basi kiongezeke kikubwa zaidi ya hicho. Kwa hiyo nakushukuru sana dada yangu. Nashindwa hata nisemeje, lakini yote kwa yote shukrani itabaki kuwa pale pale.
Usijali Kamugisha. Mbona kama unataka kunipinga? Nimeshakwambia wewe tayari ni ndugu yangu, wewe ni kaka yangu, mimi ni dada yako. Huu msiba tayari ni wa kwetu sote. Huzuni yako ni ya kwangu mimi.
Basi sawa, shukrani.
Usijali. Naomba tu uwe na furaha.
Hanifa, hapa ndo ninapoishi na ndo ninapolaza ubavu wangu. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru. Ni vizuri nimefika leo ndani, maana siku zote huwa naishia huko nje.
Asante pia, ingawaje mazingira ni ya kawaida sana.
Lakini ni vizuri watu huwa wanaanza chini alafu ndo wanakuja juu. Hongera.
Karibu.
Hapana, mi situmii kilevi lakini labda juisi.
Okay, samahani. Basi sawa, ngoja basi nikufuatie hiyo juisi.
Sawa.
Okay. Kuwa na amani. Shemeji za sasa hivi.
Safi, karibu.
Asante, vipi hali?
Safi, mzima?
Sawa, katoka nini?
Mwenzangu katoka enda mpirani.
Hivi mbona watu wanaipenda sana pombe? Marafiki zangu, tena pombe kali kama hizi. Hem, na mimi leo nijaribu, japo nione ladha yake.
Ni chungu hivi. Sasa unaipendea nini? Lakini inachachua. Mbona kama mwili unaanza kuchangamka? Kweli. Niendelee.
Naomba juisi hiyo.
Juisi aina gani?
Hiyo ya njano.
Okay.
Alikuwa anadai 500, utampa hiyo.
Haya sawa, karibu shemeji.
Sawa.
Asante.
Mbona nahisi kizunguzungu tena? Macho mazito. Naona kama chumba kinazunguka juu chini, chini juu. Mungu wangu nisaidie.